Biblia. Tumekuwa na mahubiri katika eneo hili ambalo ni eneo la Meru. Tumekuwa na ujumbe ama tumekuwa tukipeperusha ujumbe wa malaika watatu, lakini ukweli ni kwamba ujumbe huu ni ujumbe ambao uko na changamoto zake, ni ujumbe ambao uko na changamoto zake. Maana hizi maspika ambazo mnasiona, tumekuwa na mkutano Meru kwa junction ambayo inaitwa junction ya Ken Silver, Meru Town, lakini baada ya kuweza kuanza na kusimamisha ukweli wa Biblia, na mada ilikuwa ni imani za kujitungia, imani za kujitungia, sana, imani za kujitungia ambazo wanadamu wamejitungia katika siku za leo. Hiyo ndiyo mada ambayo ilikuwa katika viwanja. Mtumishi usikae huko sana. Lakini baada ya kusimamisha ukweli huo na kuonyesha vile ambavyo watu wamejitungia ibada zao, na vile vile tukawa tumeingilia Uislamu, tukasoma Qur'ani 6:41 ambayo inasema Waislamu wa siku hizi wanaomba mizimu, makaburi na majini. Hicho ni kitabu cha Qur'ani kinasema hivyo. Wakati tumesoma haya hiyo, Waislamu na watu wa Jumapili wameungana, na baada ya kuungana wakakuja. Na wakati ambapo wamekuja, kitu gani wametufanyia mtumishi? Karibu sana, karibu sana.
Leo mimi nilikuwa msomaji na hakika jambo hili sio geni, maanake jana tulipokea vitisho, tukaambiwa kwamba kama sisi ni wanaume leo na tukanyange mahali hapo. Hatukujua tulilokuwa tumepangiwa, lakini Boniface alipokuwa akihubiri akawaambia, hakika kwa sababu hii ni injili ya Yesu Kristo, lazima tupate kuihubiri. Na mitume waliuawa, manabii waliteswa, wengine wakakatakatwa kwa misumeno. Kwa hivyo tulikuwa tayari na tukawaambia kwamba leo tungeenda. Kwa hivyo kitu ambacho tumefanyiwa ni kwamba mtumishi ameshikwa mashati karibu wampige, wakakuwa wenye kutaka kuharibu kila mitambo, kila kitu. Hata ni Mungu ametusaidia, wakawa kwamba miongoni mwa watu ambao tumehubiria kuna watu ambao wanaamini ama wanaona kweli ambacho tunafanyiwa sio haki, ndio ametusaidia.
Kweli.
Na watumishi wengine ambao wako hapa, kuja watumishi msalimiane, mtumishi Benson na mtumishi Eric, ndugu zangu kujeni nyote. Hawa ndio wamesimama na sisi, wakakuwa wenye kutusaidia, na wametuambia kama yule mzee ametuambia atatudunga visu na atatuangamiza.
Karibu hapa mbele mtumishi, karibu hapa mbele.
Ametuambia tukirudi tena hapo tunachinjwa. Kwa hivyo watumishi wamekuwa wa msaada sana. Huyu ndiye ambaye anaongoza kanisa la huku Meru Town, wakisaidiana na huyu mtumishi, wamekuwa wa msaada mkubwa sana kwetu. Kwa hivyo leo ni Mungu ametuokoa akatuma malaika wake, maanake kweli wangepata nafasi leo hatungekuwa hai. Labda watumishi kama wanaweza wakasema kitu kwa ufupi yale ambayo pia wao wameona.
Asante. Unajua jambo ambalo limetukia pale ni jambo ambalo hatukuwa tumelitaraji, lakini katika injili ya namna hii ni mambo ambayo tunafaa kuwa tunatarajia, kwa sababu injili ambayo sisi tunayoihubiri ni injili ambayo mitume na manabii walikuwa wanaihubiri. Ni injili ambayo ilifanya akina Paulo wakawekwa ndani. Ni injili ambayo ilifanya Yesu Kristu mwana wa Mungu mwenyewe akakataliwa kwake Nazareti. Kwa hiyo ndugu zangu, niwatie nguvu kwamba sio mwisho huu. Hata japo wametukataa mji huu, tutakwenda mji mwingine.
Amina, amina.
Amina.
Vile Yesu Kristo alipokataliwa Nazareti, hakuachia huduma yake pale. Aliweza kuenda ng'ambo nyingine na akaweza kuihubiri. Lakini kitu ambacho nimewaachia pale wale ndugu zetu ni kwamba sisi watu wa hukumu, lakini maneno ambayo sisi tumewaachia pale ndiyo yatakayo wahukumu ifikapo siku ya mwisho, kama vile maandiko yanavyosema katika kitabu cha Yohana 12 mstari wake ni 48. Maneno ambayo sisi wameyakataa, maneno ya kweli, hayo ndiyo yatakayo wahukumu au ndugu zetu Waislamu.
Amina. Amina.
Na ukweli ni kwamba wakati ambapo tumekuwa hapo katika viwanja hivyo, wakati Waislamu wamekuwa wenye kutushambulia, wakawa wanarusharusha vitu zetu, standi ya mtumishi Collins vile vile saa imevunjika na mixer Mixer wakawa wanaipiga teke, mic, microphone receiver, alafu mimi wakanishika mashati. Na baada ya hivyo ikawa tumewatuliza. Tungesema ya kwamba ni sisi tumewatuliza, bali ni Mungu kupitia malaika wake wakawatuliza. Maana walionekana ya kwamba ni watu ambao ni Waislamu tu wamevalia kanzu vile ambavyo wametoka msikitini, lakini vile ambavyo wamefika katika viwanja wameungana na watu wa Sunday. Wameungana na watu wa Sunday. Na hapo hapo ambapo walikuwa wameungana na watu wa Sunday, bado kuna watu wa nomino walikuwa hapo. Wanasema hawa watu wa nomino wanasema sisi ni Wasabato. Ikasikia mmoja akisema mimi ni Msabato. Lakini vile hawa wanahubiri, sisi Wasabato huwa hatuhubiri hivyo. Kwa hivyo ni mtu ambaye ni wa nomino Msabato, lakini anasema hata hatujui, anasema hatujui kabisa, na anasema ya kwamba sisi ni watu ambao hawaeleweki, kazi yetu ni kuingilia makanisa. Na hapo katika viwanja kukawa kuna watu ambao wanatusii, wanatuambia tuache kushambulia makanisa mengine na tuache kushambulia watu wa Sunday, tuache kushambulia Wakatoliki, tuache kushambulia watu wa nomino SDA na pia Waislamu, tuachane na wao. Waislamu ndio walikuwa na kadhabu zaidi. Lakini kile ambacho tumewaambia ni ya kwamba hatuwezi kuacha, maana mitume wanasema katika Matendo ya Mitume 5 mstari wa 29, imetupaswa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Alafu Wathesalonike wa kwanza 2 mstari wake ni wa 3 inasema maonyo yetu si ya ukosefu, na tunanena vile ambavyo Mungu anaamrisha, sio vile ambavyo tutaweza kufurahisha watu. Kwa hivyo ukweli ni kwamba ukweli huu ambao vile vile tunapigiwa, ukweli huu ambao unatufanya pia tuweze kupata mapigo, ukweli huu hatuwezi kuachana nao, maana mitume wa zamani kama Stefano aliweza kupigwa kwa mawe kwa sababu ya ukweli. Yesu Kristo ambaye ni Bwana wetu alisulubishwa msalabani kwa sababu ya ukweli. Na tunaona kuna wengine kama Yohana wa Patmo aliwekwa katika birika ama aliwekwa kwa tanka ambayo chini ilikuwa imewashwa moto na ndani kuna mafuta ile ya madazi, alafu ikachomelewa moto. Na tunaona ya kwamba malaika wa Mungu aliweza kuwalinda. Kwa hivyo ukweli ni kwamba ukweli huu ambao tunapigiwa leo hatuwezi kuacha. Kwa hivyo tuko tayari kwa ajili ya kutangaza ujumbe huu mpaka mwisho. Kwa hivyo labda niweze kumkaribisha Mwalimu Collins aweze kusema jambo, maana tumepata kibano. Karibu sana mwalimu.
Wana wa Mungu, baada ya haya yote kukwisha sikiwa, kuna mambo mawili ambayo nimejifunza ama nikapata kujifunza ama nadhani kwamba tunaweza tukajifunza hapa. Jambo la kwanza, kama saa hizi tunaona ghadhabu tu kwa kusoma andiko moja vitabu vya Waislamu, kusoma Kurani 6 aya yake ya 41 imefanya kwamba tufunge mkutano na tumeambiwa tusirudi hapo, wameungana. Wapenzi, nimepata kuelewa kwamba hakika Sunday law ikipitishwa ikuwe sasa sheria imekubali, hakika tutachinjwa. Na wataanza na viongozi.
Kweli. Kweli.
Kwa hivyo ni kitu kimoja ambacho nimekiona dhahiri. Jambo la pili ambalo nimeona ambalo ni la muhimu sana ni kwamba wapenzi, wakati ambapo maandamu tuna wakati, maandamu Sunday law haijapita, maandamu sheria ambazo ni za kutufinyilia na kutukataza kuhubiri hazijapita, wacha kila mtu akapate kuhusika. Nashukuru Mungu kwa watumishi wote ambao wako hapa, wamehusika vikubwa. Ningetamani sana kama mngekuwa hata mnawajua, maanake budget zimekuwa ndogo, lakini wamekuwa waking'ang'ana katika kutubeba hapa, kutupeleka pale, kututolea vyombo. Ni watu wamejitoa rasilimali zao, wengine wamefunga kazi zao wakuja watusaidie wote. Kwa hivyo wapenzi, kwa wale ambao wako huko mahali ambapo wapo wanapotusikiza, ni ombi langu kwamba kila mtu ajitoe kwa kila kitu. Ujitoe muda wako, labda una pesa lakini jitoe kwa muda wako. Labda hauna muda lakini Mungu amekusaidia na hekima, tupe ushauri. Labda ni mkubwa katika serikali, wakati matatizo kama haya yanafanyika, kuwa mmoja wale ambao utaongea na wakubwa, waambie tunza hao vijana wangu hawafanyi makosa. Labda Mungu hajakubariki na hivyo, hauna wakati, hauna nafasi, lakini Mungu amekupea uwezo wa kifedha. Labda uko nchi nyingine ama una kazi ambayo unafanya. Wapenzi, tuhusike. Hiyo stand ambayo imevunjika, yangu ilivunjika tukiwa mahubiri fulani, nikaomba elder. Sijui kama elder hata anatusikiza.
Saa hizi sasa hata nikimfanyia repair siwezi nikamrudishia, na mimi tayari sina yangu. Sasa wapenzi, ombi ambalo tuko nalo ni kwamba tuhusike. Saa hizi sisi hatuna mpango wa kwenda nyumbani. Hii crusade ilikuwa ya wiki 2. Japokuwa tumefukuzwa hapo, tutaketi tujadiliane, tuone wapi kwingine tunaenda. Kwa hivyo tayari kuna inconveniences kadhaa ambazo zimetokea. Maanake kama hapo mahali stima tulizokuwa tumelipia wiki 2 hizo tumeacha. Nyumba ambayo labda tulikuwa tumekondisha ambayo inakuweka vyombo huenda tukaiacha tukienda mahali kwingine. Kwa hivyo ina maana kwamba tayari gharama na mzigo utakuwa mzito. Wapenzi, tunawasihi kwa wale ambao wanapata wakiguswa. Sio lazima fedha, lakini kama unazo saidia kwamba kazi ya Mungu ikaendelee. Wale ambao hawana, tuombee. Simama na sisi katika maombi. Wale ambao wanaweza wakahusika kwa njia yoyote ile, tukapate kuhusika. Imekuwa wiki ya mapigo. Wiki hii tu tumempoteza mzee wa kanisa hapa Makandi, mzee wa karibu, rafiki wetu sisi. Tuna msiba, tunang'ang'ana kuhubiri, Waislamu ndio wanataka kutuua tena. Kwa hivyo wapenzi, kazi ya Mungu inataka watu wakajitoe, tukiwa na uchungu, tukiwa na machozi, tukaweze kujitoa wakati tu maandamu tuna wakati. Hilo ndilo ambalo mimi naweza nikasema. Na wapenzi, naomba tukaweze kuomba na kuhusika vikubwa katika kazi ya Mungu, maanake kazi ya Mungu ni kubwa. Saizi hawa wanaitwa makomando, ndugu zetu ambao hawana boma, wametuahidi, walikuwa wametuahidi kwamba bado watakuja kesho. Kwa hivyo hata kama kumetokea vita, bado tunaamini hiyo ni Injili. Manake sisi hatujamtukana mtu, tumesoma kitabu vyao. Mungu apate kuwabariki wana wa Mungu.
Asante. Kwa hivyo ninapomalizia nitaweza kumkaribisha mzee ambaye amekuwa ni msaada sana kwetu, anaitwa Benson. Benson, karibu sana
Huyu hata watu wa Nomino walikuja kumtafuta huku.
kabisa.
Mzee, salimia watumishi.
Karibu sana.
Hamjambo.
Hatujambo.
Jambo.
Naam. Tuseme ya kwamba ni kipindi kigumu ambacho tunakipitia na pia watumishi wake wanakipitia. Tunasema ya kwamba ni kilio kikuu kinaendelea kupanuka na sauti yake inaendelea kuvunja kingo zake na inaendelea kuvuka, na njia ni hiyo hiyo, hakuna njia nyingine. Kwa hivyo watu wasishtuke. Kristo alisema kama uko na uwezo wa kunywea kikombe kile ambacho amekinywea yeye. Kikombe ni hiki, ni haya matatizo, ni haya magumu. Changamoto hizi ndizo kikombe ambacho Kristo alikuwa anataka kila mtu awe tayari kukinywea, na ubatizo ule ambao alibatizwa tuweze kubatizwa hata unabatizwa kwa moto, kwamba ni matatizo haya na ni changamoto hizi ambazo zinaashiria tu mwanzo tu wa kazi ya kumalizia shughuli ya kuwakomboa watu hapa duniani. Kwa hivyo tusife moyo. Ni kwamba ukweli ni kwamba mtu asishangae, ufikirie ni kana kwamba eti tumeingiwa na uoga. Kitendo kile ambacho kimefanyika pale sokoni kinatutia nguvu hata zaidi. Ina ishara ya kwamba yale maneno ambayo yamezungumzwa pale ni maneno ya kweli, na isingekuwa ni ya kweli hawangefanya kitendo kile ambacho wamefanya. Kwa sababu wale ambao huwa wanahubiri mahubiri ya toa ubarikiwe, huwa wanapeleka vyombo vyao na wanahubiri kwa amani na hakuna mtu amewahi wavuruga. Kwa hivyo kama hii inavurugwa inamaanisha ndio ya kweli. Kwa hivyo unapaswa kuchukua hatua, utafute kweli, kwa sababu kweli ndio inatakasa na kweli
Amina.
Amina.
iko na changamoto zake.
Amina.
Ubarikiwa.
Tunapokatiza, asante, barikiwa sana mzee. Huyu amekuwa wa msaada mkubwa sana. Wote hapa, kila mtu amehusika. Labda kwa wale ambao wako Meru ama wale ambao wako maeneo haya na wanatufuatilia, tunawaalika katika kanisa. Tuko hai, tuko sawa, tuko na afya. Na bado tutaendelea. Kwa hivyo tutakuwa mahali ambapo kunaitwa YWCA iko Meru. YWCA, hapa ndipo tuko na hall kubwa ambalo tutakutanika siku ya kesho Sabato, na tutazidi kukutana kila Sabato.
Mwandantu.
Kwa hivyo kwa wale ambao labda hawako wamefika kwa mkutano, maanake kuna wanafika usiku, wengine wanajua channel zetu, wakipata ujumbe bado tutakuwa kupeperusha ujumbe. Kwa hivyo tunawaalika sana na tunawakaribisha. Labda tu hao watumishi ambao hawajaongea wasalimiane tu na kusema majina yao, tunapotaka kumaliza hii tukaweze kurudi kuomba na kuona ni kipi ambacho tutafanya, tunaenda wapi? Je, tutaenda makutano ama tutaenda wapi? Maanake kazi ya Mungu lazima isonge mbele. Mungu apate kuwabariki. Salimia watu, waambie jina lako, na wewe ndugu, na hata mtumishi ambaye ako hapa.
Kabla hawajakuja, pengine nichukue nafasi hii niwaalike wote ndugu zangu ambao mko karibu hapa na mji wa Meru, niwaalike katika kanisa letu la YWCA All. Nitawapa maelekezo kidogo.
Kweli.
Ntabire ni sehemu hiyo, sema ni sehemu.
Ni hall ya YWCA. Unapokuja na hiyo barabara ya unapofika hapo Riverland, unapofika hapo Greenwood Mall, hapo Naivas, unapanda na hiyo barabara, ama ukiwa pale unaweza ukanipigia nambari ya simu kila Sabato, naweza nikakupokea pale tukaweza kushiriki katika kanisa pamoja. Na washiriki wetu wote ambao huwa tunashiriki nao hapa, nachukua nafasi hii kualika kesho mrauke pamoja, mrauke mapema tuweze kumshukuru Mungu sote tukiwa pamoja. Nambari yangu ya simu kwa wale ambao wangetaka kuja kututembelea hapa Meru YWCA Hall, nambari yangu ya simu ni 0741 060 160. 0741 060 160. Asante. Karibu sana ndugu Laban.
Salimia.
Okay, nami nawajulia hali katika Kristo, ndugu zangu wa mjamboni.
Hatujambo.
Hatujambo.
Kwa majina naitwa Laban Muriithi, na mimi pia nyote ni marafiki zangu, na nilikuwa nimechaguliwa upande wa kuandaa chakula ya brother zangu ambao walikuwa wanahubiri katika kule town, mahali kuna mahali wamefukushwa na umati wa watu wakiwa wameungana. Na jambo la kushangaza, nikiwa kwa kitchen nimewaona, nikauliza kama wamehamisha venue ama ni nini kimeendelea. Nikawaangalia nikaona wako na huzuni mwingi, na pia mimi pia nikaingiwa na huzuni. Alafu jambo la kushangaza, wakaketi wakanielezea vile kumeenda, nikasikia. Lakini kile jambo naweza kusema hapo ya kwamba hatuwezi punguza makali ya kuelezea neno la Mungu kwa njia ya haki na ya halali, hatuwezi punguza makali. Kwa hivyo tutaketi na ndugu zangu, tutapangana tena tuone mahali tutaenda kufanya mkutano tena, na tutazidi kuomba na kuombea watu waweze kuelewa ukweli wa mambo, kwa sababu kile mimi najua ya kwamba katika imani huwezi tumia nguvu ya mwili. Katika imani ni neno la Mungu, unatoa andiko na andiko, lakini si kutumia nguvu ya mwili. Kama hauna andiko, elewa uko katika imani ya kibadia. Ndugu zangu, sina mengine, sina ziada. Karibuni nyote.
Asante. Yes, ndugu Harrison, salimia wana wa Mungu.
Wapendwa mahali popote mlipo, na msalimu kwa jina lake Bwana yetu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Harrison Mithika.
Amina.
Mimi ni mmoja wa watumishi ambao wako katika mji wa Meru. Tulikuwa tunafanya kazi na bado kazi itaendelea. Maadamu Mungu ametujalia kuwa katika dunia ya wenye hai, tutazidi kupeperusha bendera na ujumbe wa Mungu utazidi kuenea mpaka mahali Mungu atakapoona ya kwamba kazi yake imeisha. Kwa hivyo tutaunganika pamoja na mzidi kutuombea. Mbarikiwe sana.
Amen.
Amina, amina, amina. Karibu sana ndugu.
Salimia.
Okay. Kwa majina naitwa Enoch Kimathi.
Kosa.
Nimekuwa nikisikiliza mahubiri haya na ukweli wa Yesu Kristo. Kwa vile kwenye yenye imetendeka siku ya leo, sio mara ya kwanza kutendeka. Hata nyakati za Yesu Kristo mambo yalikuwa hayo hayo. Lakini kitu ningetaka kusema ni hivi, ukweli ni ukweli na Yesu Kristo ndio ukweli. Neno lake ndio la ukweli. Chochote kimetendeka kule, hiyo sio mwisho. Borake ukweli utaendelea, na hapa tunapigania ukweli, tunapigania Yesu Kristo aliyetufulia.
Amina. Amina, amina.
Na tunasema ya kwamba kama mimi nikiwa kijana mdogo hivi, hata kama mimi sio mchungaji, ila Yesu ametutuma hapa kueneza Injili. Hata kama tumefukuzwa kule, tutajiandaa na kwenda mahali pengine ili kueneza Injili ya Bwana.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Amen.
Kwa hivyo wapendwa, tunashukuru sana, tunashukuru sana na kwa nafasi hii ambayo Mungu ameweza kujalia na pia kwa kuruhusu tena tuweze kuwa hai kwa sababu ya kuendelea na kazi yake.
Nimeshukuru.
Kwa hivyo kile ambacho tutaweza kufanya, tutaweza kupiga magoti ili kwamba tuweze kuomba ili tuweze kumalizia hapo. Wapendwa, jitoeni kwa kazi ya Mungu. Maandiko anasema tufanye kazi ya Mungu maadamu ni mchana. Kuna siku ambazo zinakuja Maandiko yanasema kuna kipindi ambacho kinakuja hatutaweza kufanya kazi hii. Kwa hivyo tunahitajika tuweze kujitoa. Kipindi ni hiki cha kujitoa katika kazi ya Mungu, kujitoa kwa maombi, kujitoa kwa kile ambacho Mungu amekubariki nacho, ili kwamba kazi ya Mungu iweze kuendelea na kuenea na watu waendelee kujua ukweli. Na pia tuombee haswa wale ambao wanapeperusha ujumbe huu, tuweze kuwaweka kwa maombi, maana ni ujumbe ambao uko na hatari zaidi kama vile ulivyokuwa na hatari pia katika kipindi cha mitume. Kwa hivyo watumishi, tutaweza kupiga magoti ili tuweze kuomba. Mtumishi Collins, tuongoze kwa ombi.
Tunaomba. Utupendaye Bwana Mungu, twalitukuza na kulimidi jina lako kwa kuwa umekuwa Mungu mwaminifu kwetu. Tunasema ni asante siku ya Sabato hii ambayo tumeingia sasa, umepata kutulinda hata kutokana na ila za yule mwovu. Stefano alipokuwa akipiwa mawe, Paulo alilishikilia koti la watesi wa Stefano. Ombi letu ni kwamba wale ambao wamehusika kwa njia moja ama nyingine, ili kwamba tukaweze kushambuliwa na kufukuzwa, wengi hata hawana hiyo hekima. Ulivyomgeuza Paulo kutoka kwa Saulo, Kristo pata kuwageuza nao wakapate kujua kweli hii na wakaipiganie kuitetea na hata kuwa tayari kuifia. Sisi tupe nguvu ili kwamba mwovu asitutie woga, bali tukatetee kweli. Linda uhai wetu sote hapa jinsi tulivyo, ili kwamba Bwana tukazidi kuwa waaminifu na kupelekea neno lako kwa wana wako wote. Wale ambao wamesikia ukweli kwa siku 6 hizi, Bwana pata kujivunia kundi katika maeneo hayo na ukatuongoze hatua nyingine mahali kwingine utakako tukakwende. Hili ndilo ombi letu, tukiombea hata wanaotufuatilia, ukazidi kuwaneemesha na kuwabariki, ili kwamba sote tukapate kuandaliwa kwa ajili ya ufalme wako ujao, kwani ni kupitia jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amina.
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 Amina. Sasa Laban, wewe si unapanda huko juu. Hizi vitu, hizi viti na ile meza.